SITE 2023, the preparation have been extremely pleasant. Not only has it been vivid, we've been able to see countries from over 190 different locations. It has been one incredible experience right after the other.
Naam, SITE 2023, onyesho la saba la kimataifa la utalii ambalo linachukua nafasi katika jiji la Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, uwepo wa wanyamapori hai umeongeza nakshi nakshi katika maonyesho haya.
Sana.
Mr. Madenge, habari ya asubuhi?
Salama tu, za kwako bwana.
Salama, naona leo uko katika vazi la Kihehe.
Niko katika vazi la Kihehe.
Siku ya pili site, hali ikoje na uwepo wa wanyama hai pori katika hapa eneo la site?
Tunashukuru kwa kweli ukiangalia kama unavyoona kuna mwamko mkubwa wa wananchi, wa wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kuja kuona wanyamapori katika banda letu, na hii inaonyesha ya kwamba wananchi wa Tanzania wana kiu ya kuona wanyamapori ambao tunao hapa. Ukiangalia siku ya kwanza jana watu wachache walionyesha mwamko, leo siku ya pili idadi ya watu inazidi kuongezeka masaa kwa masaa, inaonyesha kwamba wanapenda kuja kuangalia wanyamapori wao.
Pamejaa. Pamoja na Watanzania wote waliothubutu kufika pande hii ya zoo, kwa maana ya shamba la wanyamapori ambao wako hai na sehemu ya the big five wako hapa akiwemo simba na chui, lakini wapo wengine wamevuka mipaka ya Tanzania kutoka katika taifa la Marekani, nao wamefika hapa kuonesha kiu yao ya kutizama wanyama. Wacha tuwasikie kidogo wanasemaje.
Tanzania. It's such a powerful, powerful space to be here. Right now, we're in the zoo. We are loving all of the lions as well as the incredible animals, and watching the children just interact has just been so splendid. I'm Renee Noor. I'm the founder of the Global Women Wealth Warriors. Our organization is partnered up with the Sharon Ringo Foundation. We've been able to bring so many phenomenal women here to be a part of this experience.
The experience is actually powerful. Like I said, the animals are as much powerful as the continent in itself. This is why the wildlife actually are exported all around the world, but started with the lions, the hyenas. We don't see that other in Africa. So this is powerful. It's a powerful experience. The people are amazing. Tanzanian people are powerful too. Yes.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.